Eh.
Nauliza wale watoto wako hapo?
Eh. Eh, watoto wako kazi. Kila mtu wako kazi.
Oh.
Eh?
Nilikuwa nafikiria saa ile hawajaenda shule, wameenda michezo. Unajua hao mambo ya watoto hawajuangi hapa nyumbani wakuanga na kazi.
Eh. Kila mtu wako busy.
Eh, bas.
Eh.
Ai, na hiyo wasichana yako ni wazuri sana.
Mm.
Cheupe yako hapo?
Wako.
Oh, na Mideva?
Wote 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 wako.
Niko. Oh, nyinyi ni watoto wazuri sana. Eh? Nyinyi ni watoto wazuri. Sasa tuchome hivi tunamchunga moto, unajua sasa ni hatari.
Eh. Eh.
Eh, mchunge, mchunge. Umesikia watoto wangu?
Eh.
Eh, mchunge mambo ya moto.
Eh.
Inaweza ruki iende kwa majirani huku ituletee maneno. Ituletee maneno na si mzuri. Acha tukigeuze namna hii. Eh. Sasa mwalimu alisema namna gani huko Cheupe?
Mhm. Mwalimu alisema watu watulie balance. Lazima mwa.
Eh, wakati mnarudi after ati mkuwe na hizo pesa.
Eh.
Eh, kama una hiyo pesa usikanyage shule.
Eh, nyinyi wote ama hata wewe Mideva?
Sisi wote. Eh.
Hey, mama Mideva.
Eh.
Sasa aendeleeni tu, wacha ai nimechoka.
Eh. Meshachoka. Eh.
Hey, wacha waendelee tu. Sasa sijui umekuja kidogo hapa kidogo.
Uh-huh.
Eh. Eh, mama Mideva.
Eh.
Ai, hii kazi kweli imekuwa wonderful.
Eh.
Najua leo umekuwa na nafasi mzuri watoto wako.
Mm, uko sawa kabisa. Mm. Mm.
Sasa umepanga kukula nini? Unajua hiyo ndio njaa imenilemea.
Nilijua tu ni njaa imekutoa huko.
Kumbe umejua.
Mm.
Na hata watoto unajua wanajikasakasa tu.
Mm.
Sasa ulikuwa umepanga tunakula nini lunch?
Chakula iko, nilikuwa nimewekelea githeri kwa moto.
Eh, eh.
Nikidhani sasa hii imeiva ni kukaranga karanga tu alafu nilete tukule.
Eh, ba sasa unaweza leta.
Eh.
Si unaona bomu imeng'ara kabisa.
Boma iko sawa kabisa.
Eh, hii tu kuliko kupea ati mtu ya kazi afanye hiyo kazi, ni afadhali tu sisi tufanye.
Eh. Kabisa.
Eh.
Mm, watoto wako half term.
Sasa unaweza wa nini? Unaweza leta hiyo githeri wakuje tukule alafu tuendelee na kazi nyingine.
Sawa sawa.
Boma paki kwa safi.
Eh, wacha nitengeneze tengeneze.
Eh. Jeupe.
Mimi nakwambia leo. Tunaenda kumwona leo tunaenda kwa Vini.
Alright.
Kwa Vini leo mimi nakwambia leo tunaenda kwa Vini.
Ah.
Ala, kwani kwa nini?
Hata wewe unaniweka.
Kwa Vini. Mimi nakwambia kwanza leo.
Walai. Mungu moja.
Ah,
Usinichoze hiyo alafu nikuzime mama.
Sikuna mimi sikuchochi. Wewe tuende.
Nikuzime tu kama last time mimi nakwambia mimi.
Haki ya Mungu ni chome nini?
Najua mimi ni maovu.
Ah, wewe Vini. Oya.
Wewe mimi
Oya. Bali Vini.
Eh,
Walai mfalme, mfalme mwana
Ah. Wewe naye kwa nini mtaka bwana? Kwani unachoma? Kwani unachoma ntaka?
kwani
mimi cheki unachoma bangi na sisi tunavutanga bangi unatuonyesha
Cheki hiyo moshi. Ona huyu.
kwani nini bwana?
lakini vile
Keti.
Ona huyu ati anakwambia huyu.
Tunazita vile.
Wewe kwani mmekula nini bwana?
Wewe. Wewe.
Kuna unachoma chakula yetu bwana.
Wewe usijali. Ai wewe.
Tulieni, tulieni, tulieni. Sasa
Oh, sawa
Kalia hapo, kwani iko nini?
hiyo kieti itawaangusha, mkae pole pole.
Sisi tulishaanguka kitambo.
Na
Eh?
Hii ni yangu hata hii.
mmekula nini?
Eh?
Watu wanalima, watu wanafanya kazi.
Hii ni yangu. Hii ni yangu.
Sikia anasema tumekula nini?
We, mmekula nini?
Tumekula nini? Ati tumekula nini?
Watu saa hizi unaona saa hizi ni mwezi wa tatu, watu wako mashamba, watu wanafanya usafi. Unaona mimi nafanya kazi, watoto wangu ndio hawa nini, tuko hapa tunafanya kazi.
Ndio ufanye kazi ulikuwa umekula nini?
Mama, mama, eh?
Ndio ufanye kazi ulikuwa umekula nini?
Mimi nauliza nyinyi, mmelewa ama namna gani?
Hakuna.
Eh.
Sikia.
Tumekula tu yenye umekula.
Unajua iko hivi. Huyu aka hakuna. Kwa sababu gani?
Amebeba kichwa bila transformer.
Mimi mke wangu hayuko hapa. Mimi naona anazunguka zunguka hapa na mke wake, unaona? Eh. Na wanawake sasa inafaa kuwa wameenda Saudi Arabia kufanya kazi.
Unaona saa hizi wewe? Wewe ngoja, tulia, tulia, tulia.
Eh. Eh.
Unaona saa hizi vile tunaongea hivi, tumefanya kazi na mke wangu hapa taratibu.
Nimekuambia.
Mama ameenda ameleta ako kwa jikoni anapika chakula. Na nyinyi na hiyo ujinga yenu, kazi yenu ni kulewa, kazi yenu ni kushauri na kusema ati sijui bibi yenu ameenda wapi.
Asiuonge bwana.
Sasa mkiingia kwa hii title, unaona mkiingia kwa hii boma, si ndio?
We sawa sawa.
Lazima mkuwe na heshima.
Sawa.
Sasa fanya hivi.
Sikiza, lazima mkuwe na heshima. Sasa unasikia wewe ndio umesema mimi situmii akili. Wewe bibi yako ako wapi?
Ako SAUDI Arabia. Sasa anafanya kazi huko.
Eh.
Anatuma pesa mimi nikikula.
Sasa
Tunalewa, tunakunywa, tunalewa, tunavuta
Unaona si hakuna kazi inafanywa.
tulia, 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 tulia.
bangi. Hata wewe utume bibi yako Saudi Arabia.
Tulia hapa ndafungulia umbwa na hapa
Fungua kwani umba gani?
sikiza. Ushauri wako unamaanisha kuishi na bibi kwa boma si vizuri, afadhali bibi aende nini?
Hapana.
Wanafanya?
Bibi apande ndege.
Eh.
Aende afanye kazi Saudi Arabia ama aende Amerika.
Alafu wewe kazi yako ni kulewa tu.
Na akutumie pesa na kulewa na kulewa.
Kazi ya atume pesa, kazi ni kulewa, kazi ni raha.
Wewe. Mawaidha gani haya chafu yenye mnapatia huyu? Ati mnasema nini?
Ati hao watu mama wanasema sikiza.
Nani ameongea na wewe?
Ni nini mmekuja hapa?
Ati hao watu ndio mimi nimeuliza mara ya kwanza, wamelewa ama wamekula nini? Unajua saa hizi watu wako mashamba, watu wanalima, watu wanapanda vile watakula kesho.
Ndio hiyo sasa. Mimi nashangaa mawaidha gani haya?
Sasa hawa wanasema ati mimi ni mjinga, nafaa wewe uende ufanye kazi huko Umeiti ama uende huko Saudi huko kufulia watu manguo huko nje. Alafu utume pesa nilewe nikifanana vile wanafanana.
Oh, venye wao walienda wanakaa hivi machokopai.
Sijui unaonaje?
Ndio maana wanasema umebeba kichwa bila transformer.
Ngoja nikwambie kitu moja.
Sasa
Kwanza fanya hivi.
Kwa boma yangu
angalia kama huyu.
Ngoja kwanza.
hamutaleta mawaidha ya ujinga, mutatoka.
Kuna kitu moja tulikuwa tunapita tu. Si tulikuwa shughuli yetu.
Tuko tunapita tu.
Lakini tunasikia harufu ya shughuli chakula yetu pale.
Ya chakula yetu.
Sasa kwa taarifa.
Wewe uchome cha hapana.
Sasa unaona kwa taarifa yenu kwa hii boma. Unaona barabara mami, unaona hiyo mawezi iko namna gani?
Watoke tu kwa hii boma. Mawaidha
Hapana.
Unaona chenye mama amesema ndio hiyo hiyo.
chafu kama haya.
Kwanza mmenipata nikiwa katika hali mbaya sana.
Watoke.
Ngoja.
Unaona?
Watoke.
Kabla sijafungulia umbo, kabla sijafungulia umbo.
Lakini sasa ngoja.
Watoke bana.
Kwani
Chukua. Mawaidha gani hawa watu kama wanaleta kwa boma? Ni watu walevi, ni watu walichoka na maisha yao.
Unaona mami?
Hawa watu wana mabibi kweli?
Sasa hawa ndio mimi nashangaa hao sasa ni marafiki zangu. Ati sasa wanatembea, ati wamesikia moshi sijui na ina nini, ati wamesikia sijui ni kama sigara, ati wanakuja kuniambia mimi ni mjinga, ati mimi kukaa na wewe hivi na tufanye kazi na maendeleo vile kufanywa nini?
Hawa watu mimi siwataki kwa boma yangu kabisa.
Hao watu itakana hata
Na wana time tena tu masaa ya lunch tu wanakuja. Watu.
Sasa unaona kitu tutafanya?
Hapana.
Nataka tutafence hii boma yote. Alafu waketi hapo tukikaa hapa tunaweka kafuli.
Nafunga watu wanaingia ni kama kwa choo.
Hao ndio wenye wameharibu hii kijiji sana. Unaona hawa wakati mahindi imekomaa, hao ndio wanakuanga waizi. Unaona vile wanafanana?
Kabisa.
Hata sasa wanaweza kuwa wamekuja hapa na kuchunguza ni nini watakuja kuiba. Sababu wakati wanaume wanafanya kazi, wao hawafanyi kazi.
Ukweli.
Kazi yao ni kutembea tembea na kupeana mashauri mabaya.
Ndio hiyo sasa.
Sasa watu kama hao siku nyingine wakikuja, tunawachukulia hatua.
Hawa watu hapana.
Aidha tufungue umba iwaume ama tuambie chifu akomesha hao watu.
Na ni ukweli. Sijui hata nilisahau aje.
Lakini unajua uzuri wametambua mimi ni mwanaume.
Nimesikiza kwa nyumba huko.
Ningewakwara na hii kitu. Kama ungeendelea tu hapa, wangetambua.
Hapana.
Wewe endelea ushughulike shughulika na ile chenye uli nini.
Wacha mimi nishughulike nilete chakula.
Kama chakula imeiva, mkuje sasa tu nini?
Nilikuwa nasikia njaa sana.
Kumbe hata nyinyi sasa muende msaidie mama kuleta chakula.
Hey. Ndevu tena. Basi chumi niende. Uone.
Wache walete. Sasa umeonaje hiyo kazi? Unaona vile tunakaanga kwa hii boma tunakuanga na kazi mzito. Unajua nyinyi mnakuanga tu kwa shule huko, hamjuangi hapo kwa boma kama kuna kazi inafanyika. Lakini nyinyi ni watoto wazuri. Mimi nimewapenda sana. Sijui unataka nikununulie zawadi gani?
Lakini
Wakati unarudi shule ni nini unahitaji sana sana?
unaona nini kwanza daddy? Ukirudi shule, ukishamaliza balance, nitaenda shule nisome alafu ukirudi, utaamua tu kitu utaniletea.
A balance hiyo usikuwe na wasiwasi. Mungu tunayemwabudu na tunayeomba amejibu tayari. Kuna ile scholarship yako hiyo imeshatoka. Mambo ya balance hiyo usikuwe na wasiwasi nayo. Wewe kitu ukuwe nayo na wasiwasi na ukuwe weke bidii kwa masomo. Make sure umesoma. Hata wakati unasoma ukiwa kwa kitabu usifikirie mambo mali balance itatoka. Ukifikiria hiyo itakuharibu. Na sitaki uleta hapa namba ile namba mbaya ama maximum mbaya. Nataka upite, wewe ni unajua wewe ni university material. Unajua Miteva ni mama ya mama yangu. Na lazima wewe utuinue kwa hii boma. Sawa sawa. Sasa wewe ushike masomo, usijali mahali school fees itatoka. Sawa sawa, tumeelewana?
Sawa daddy.
Haya, sawa sawa. Haya. Oh, chakula imeiva? Bas, asante. Good.
Karibu baba.
Good. Good girl.
Chukua yako.
Sasa unaona hao watu walikuwa wametime hii chakula. Kumbe na wewe uliwasikiza mapema ukakuja, si ndio?
Kabisa. Kabisa niliwasikia.
Hao watu walikuwa wametime hii chakula. Kazi yao ni kuzunguka zunguka tu mahali watu wamefanya kazi na kunini. Ai, umeleta chakula mzuri.